Stephen Moses.
Naam mwalimu.
Kumbe ulikuwepo toka asubuhi? Eh?
Eh.
Aya, toa madaftari sasa nikuelekeze kama wenzio nilivyoelekeza. Steven, nasema toa madaftari.
Naam mwalimu.
Unaangalia huku. Au leo hujaja nayo?
Siap eh.
Ah, unaona wale wenzio? Eh, sasa nenda kajiunge na wewe. Akuhitaji fomu, nenda pale mbele. Aliyecheka nani? Eh?
Wakati naenda kujiunga nimemuona.
Eh, nenda kule huko. Aliyecheka nani?
Yule kule nyuma.
Kikohozi kilinibana ticha.
Kinakubana wakati mimi naongea? Msinivuruge siku mimi. Jamani, tusikilizane. Humu wote ninyi ni wanafunzi. Mmepoteza nafasi ya mara ya kwanza mkiwa shule, mmeamua kurudi sasa kwa ajili ya masomo. Nadhani mmeona maisha ya mtaani yalivyo magumu, ndio maana mmeamua kurudi shuleni, si ndio? Ndio. Sasa mimi niwaombe, mlichokifuata saizi mara ya pili shuleni, jitahidini ndio hicho hicho mkifanyie kazi. Mmekuja kusoma, punguzeni michezo. Muwe serious na masomo. Nyie ni watu wazima saizi. Sitaki kuanza kupigana na nyie kama wale watoto wa kule. Sitaki. Tusifike huko. Nyie ni watu wazima. Tukianza kupigana mimi na wewe, ugomvi wetu hautaamuliwa hapa. Nadhani mnanielewa. Ndio. Sasa hapa nimeandika notes hapa. Nisikie mtu mzima ananiambia eti hapo sikuandika. Hapo umeandikeje? Nyie ni watu wazima. Welcome. In.
Mwalimu, shikamoo.
Marahaba.
Mwalimu, nilikuwa nimetoka ofisi ya mwalimu mkuu pale, ameniagiza nimlete huyu mwanafunzi darasa hili.
Nachoka. Ngate.
Huyu ni babu yangu. Kuna muda baba yangu mimi anatumiaga hela, hata kusoma SMS huyu hajui, message kusoma hajui babu yangu. Hata kuna muda kupiga simu, simu anayo ila ananiambia nitafutie jina ili hapa ili nani. Ndio naanza kumtafutia pale nampigia ndio naongea na mtu. Kwa hiyo nimemleta hapa shule kidogo aweze kupata elimu ajue kusoma. Babu, hili ndio darasa lako. Vipi, umelipenda?
Karibu sana mzee.
1000 hiyo. Kwa hiyo hapo 700 utanunua kachori, inabaki 300. 100 utanunua kandolo, 200 ya nauli.
Sawa.
Umeelewa?
Eh, nimeelewa.
Rudia nilivyosema.
700 kandolo.
700 kandolo.
Nimekuelewa bwana, nakutania tu mjukuu wangu. Bwana kidogo isipotee. Nimekuelewa.
Sawa basi mwalimu, mimi naenda.
Wewe usiende huko. Darasa lako ni hili. Halo, mtafutie nafasi huko ya kukaa wewe.
Njoo kae hapa.
Wewe, simgombanie.
Leta hela za kachori.
Keti hapa.
Nyamaza, nyamaza.
Teacher, hapa. Ah, nenda kakae pale. Sawa.
Leta kachori wewe.
Jamani nyie, yote ni tamaa ya hela ya kachori.
Halo. Ugomvi wa watu wazima ni mgumu kuuamulia. Ehe, tuliishia wapi? Okay. Zanzibar na Tanzania ziliungana mwaka gani na rais alikuwa ni nani? Tusaidiane. Hapana. Ah, ehe, wewe mgeni? Ah, sio wewe.
Namjua.
Kaa chini, huyo mbele yako. Ehe, wewe mwenyewe mzee wa makamu. Tusaidie. Simama juu, simama juu. Ehe, tusaidie. Zanzibar na Tanzania ziliungana mwaka gani na rais alikuwa ni nani? Tumejibu haraka.
Nipe lile buku la kachori nikujibie.
Njoo mbele. Njoo mbele.
Nimesusa.
Au anaenda kachori. Au anaenda kachori.
Na wewe Steve unapenda kweli kucheka cheka wenzio. Haya, simama tujibie.
Na
Simama.
uliulizaje vile mwanzo?
Nimeuliza Zanzibar na Tanzania ziliungana mwaka gani na rais alikuwa ni nani?
Wewe ndugu yangu, mbona unapenda kunikwaza? Unacheka nini hapa? Nimekukosea nini mpaka unanicheka wewe? Utabadilika lini wewe wanani? Mbona ni mtu mzima wewe, mtu anaulizwa unamcheka. Wewe unaweza wewe kujibu hilo swali?
Mwalimu anasema utujibie.
Hivi wanani, unajua kama wewe ndio umesababisha nisahau jibu lenyewe?
Nimeuliza Zanzibar na Tanzania ziliungana mwaka gani na rais alikuwa ni nani?
Ngoja nimalizane na wanani mwalimu. Wanani, umenikosea sana. Siku nyingine wanani tutaumizana, mimi nakwambia. Usinitoe kwenye mudi wanani. Mimi nilikuwa najibu swali vizuri, saizi naonekana mbumumbu nisielewa. Sawa, pata mimi sijui.
Steven, mwalimu anauliza zilipata uhuru mwaka gani?
Kipindi bibi yako anamuoa babu yako.
Mwalimu,
Unasemaje?
Kidega amemrushia barua Shakira na Nishale.
Anayoyasema hayo ni kweli?
Mwalimu hii hapa bwana.
Kidege, njoo na huo ujinga wako usome hapa mbele. Nasema njoo wewe. Mnaacha kusoma jamani, nimewapatia huu muda msome.
Umekuja kutafuta wanawake, umekuja kusoma.
Ona ujinga anaofanya huyu.
Aka bwana huwezi ukazania, ni kafupi lakini.
Haya, soma hicho ulichokiandika hapo.
Kwako Shakira, rafiki yangu tunayesomaga wote, nimeandika barua hii ili tupange ratiba ya kujisomea kwa ajili ya mtihani.
Kidege. Kidege. Hicho ndio ulichokiandika hapo?
Si
Tina Simba, njoo usome. Njoo usome. Unaletea ujinga wewe. Shika, soma.
Nasoma kama ifuatavyo. Kwako kipenzi Shakira Saleh Mkanga, nimeandika barua hii nikiwa najielewa kabisa. Naomba unikubalie ombi langu la kuwa na wewe kimapenzi. Kama ukinikubalia na kuahidi, mwalimu yoyote atakayeingilia mapenzi yetu nitadili naye sahani moja.
Leo wewe ndo unakuwa sahani.
Yaani ama zake ama zangu, na sio walimu tu, hata wazazi wako watalikubali hili. Ole wao, na kama ukinikatalia nitalipua shule yote na mabomu nitajua mwenyewe nitayatoa wapi. Ikiwa Na wanafunzi ndani yake, na sitokimbia kesi yoyote.
Wewe Kidege, tusomee wapi? Uchome shule tusomee.
Akamalizia na kusema ya kwamba nakupenda by Jasusi Kidege Utawala.
Familia!
Asante Tina Simba mama, kakae. Asante. Kidege baba, umejua kutusurprise. Unataka uchome shule baba. Niangalie huku. Kwa hiyo mapenzi yako unataka uunguze shule. Sisi walimu tutakula wapi? Aya sawa, unatuchukia sisi walimu. Aya, unawachoma na hao wanafunzi. Kidege, niangalie huku. Niangalie huku. Ndio, ya hivyo hivyo. Kidege. Haya, unataka uwewe na wazazi wa Tina, wanani unamwita mpenzi wako? Shakila. Wanakosa gani? Ni mapenzi tu pekee? Haya, unatuua sisi wengine, tuna watoto. Unataka watoto wetu wabaki yatima? Tutaeleza nini kwa watu? Muone sura yake jamani. Yaani kadogo lakini mambo kanayoyaandika ni makubwa. Ili kwa kweli Kidege, nimeshindwa kulistahimili mwenyewe. Twende ukawasomee na walimu wa hesabu kule ofisini, ukianzia kwa mkuu wa shule, ajue nia yako ni njema tu au ni mbaya. Au mnasemaje wanafunzi?
Aende.
Wanafunzi, kuna mwalimu mwenzetu ameibiwa simu ofisini. Na hatuwezi kusema kwamba ni nyinyi wanafunzi ndio mlioiba. Hapana, ni uzembe wetu sisi kama walimu. Na kinachomuuma zaidi yule mwalimu ni laini yake ya simu. Basi, sio kitu kingine.
Na hatuwezi sema ameiba, hapana. Ila tu labda maybe kalokota katuhifadhia, na tunaahidi kama atairudisha kuna donge nono tutampa kama walimu. Hatuwezi tukampiga wala, au unasemaje mkazi?
Ndio, hatuwezi tukampiga. Yaani mtu amerudisha kwa hiari yake mwenyewe. Hivi mnaweza mkampiga kweli huyu mtu kama huyo? Hapana. Hata mahakamani hairuhusiwi.
Haizi akafungwa.
Mtu amejisalimisha mwenyewe.
Kajisalimisha mwenyewe.
Sheria iko wazi, unamuacha.
Tunamuomba. Na wanafunzi wetu nadhani sisi sio mambo kama hayo bwana, kuchukua simu.
Hapana.
Hivyo vitu ambavyo vya zamani kwanza. Unasemaje mwana?
Hamna. Kwa hiyo tunaomba jamani, nadhani niwaelewe wanafunzi.
Mnatuelewa.
Basi sisi tunaomba jamani, mfanye hivyo kama ipo. Unaweza ukamfuata mwalimu kisirisiri.
Kamgea. Na muhimu line.
Muhimu ni line.
Ni line tu.
Anacholalamika mwalimu ni line tu.
Ni line.
Vitu vilivyopo mule ni vya muhimu mno. Basi sisi tuwaache.
Kama ila ni hivyo, tunawaombeni wanafunzi wetu na nadhani hata wanaelewa.
Hamna shida tuna.
Mwalimu, kwa mfano mtu akiona hiyo simu, mtampa zawadi gani?
Zawadi ni shilingi 200,000. 200,000 tu pamoja na lunch na mwalimu. Unakula lunch.
Mwalimu kweli?
Kweli?
Kabisa kabisa, hili liko wazi.
Tutakupigeje? Hatukupigi.
Sisi ni yani line tu, yani line tu.
Line tu kitu nifuate hata kimya kimya, mfuate mwalimu Omari. Mwalimu Omari, samani, ile simu hii hapa, mpatie.
Hana shida kabisa, zawadi yako unapokea hivyo.
Twende mwalimu, wameelewa.
Asanteni sana wanafunzi wetu.
Memkwa school, Memkwa school, Memkwa school. Memkwa school, Memkwa school, Memkwa school. Namaanisha shule ya watu wazima, kielimu waliachwaga nyuma. Utasoma na baba na mama Fatuma, Huseni na kina Huruma. Ile shule ilojaa vituko, mtu yupo darasani leo, kesho hayupo, na wanapenda sana mapumziko kuliko kusoma. Mara utasikia mtu kasikia harufu ya walichoni, mwingine anakuja na mtoto mgongoni, mwingine anaambia mchawi nono jikuta matawi wamo. Ni elimu ya watu wazima, ni elimu ya watu wazima, ni elimu ya watu wazima, ilojaa na vituko, elimu ya watu wazima.
Wanafunzi, huyu mwenzenu Steven hana akili. Katufuata, katuletea eti line. Tunamuuliza simu iko wapi, anasema eti kuna mdada nilimkuta akanitolea line akaniambia mpelekee mwalimu wako. Anafika pale eti naombeni ile 200,000 walimu.
Na alivyokuwa ukimwangalia umzani kabisa. Yaani
Urefu anao anashindwa kutumia kwenye vitu vya maana, anakuwa na urefu mkono mrefu wa kuiba tu simu.
Akili ni nywele ila za kwake na isika kwenye kachumbari. Yaani umzani, yani ukimwangalia ni tofauti. Yaani
Anakuja eti anadai 200,000. Mwalimu, mwizi wetu ndio huyu.
Na alivyokuwa na akili yani kajileta kabisa anataka 200,000. Yaani seriously? Kweli? God damn it.
Eti 200,000 nimeitolea jasho hii mwalimu. Wewe unaitolea jasho simu ya mwalimu?
Tutajua na mahali alipopeleka simu, tutajua na mahali alipopeleka simu.
Atamtaja.
Atamtaja.
Si ni mwanamke?
Utamsema tu.
Utamsema ni mweupe au ni mfupi.
Au ni mweusi.
Na kama ni Mnyakyusa utatueleza shape yake.